Back in the days nilikusanua kuhusiana na usajili wa FC Barcelona. Ulikuwa na usajili wa dharura na shirikisho la Hispania limetoa siku 15 kwa FC Barcelona kusajili mchezaji, lakini awe anahusika kwenye ligi hiyo hiyo ya La Liga Santander. Leo usajili huo umekamilika kwa FC Barcelona kufanikiwa kumnasa mchezaji kutoka Leganes. Lakini pia tukiachana na hayo, tetesi za usajili kuhusiana na Lionel Messi kwenda Marekani pia nitakufahamisha, huku Lionel Messi huyo huyo akimtaka mchezaji kutoka Internazionale Milan kutua katika klabu ya FC Barcelona, Lautaro Martinez. Karibu kwenye Sports Updates. Mimi naitwa Eid Mola, mwanamichezo wako ambaye nakuletea taarifa zile zote za kimichezo hapa nyumbani na kwingineko ulimwenguni. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekuletea. Baada ya Barcelona kupewa siku 15 za usajili na shirikisho la soka nchini Hispania kumsajili mchezaji ambaye anatakiwa awe anacheza katika ligi ya ndani kufuatia Ousmane Dembele pamoja na Luis Suarez kupata majeraha ambayo inasemekana watarejea mwishoni mwa msimu huu, yaani watapata mechi chache tu ili kumaliza msimu. Barcelona wakakata rufaa kuhusiana na usajili huu wa dharura na shirikisho likawakubalia. Sasa hatimaye wamekamilisha rasmi usajili wa Braithwaite, ni mchezaji kutoka Leganes kwa euro milioni 18. Mchezaji huyu anaichezea Leganes na ikumbuke kwamba Leganes ipo katika ligi ya La Liga Santander, kwa sababu kipengele cha usajili huo kinasema kwamba hutakiwi kumsajili mchezaji nje ya ligi, bali anatakiwa atoke ndani ya ligi. Lakini pia FC Barcelona hapo hapo katika timu Lionel Messi La Pulga, tetesi za usajili zinasema kwamba tayari klabu ya La Galaxy nchini Marekani ambayo inashiriki ligi kuu ya Mls inamtaka Lionel Messi La Pulga, na Barcelona kiasi chochote kile ambacho watakihitaji basi wanaweza kuipatia timu hiyo ili kuweza kumnasa mshambuliaji huyo wa FC Barcelona. Hizi ni habari njema kutoka kwake Lionel Messi, kwa sababu kama akifanikiwa kusajiliwa basi moja kwa moja yeye atakuwa ndiye mchezaji ghali zaidi duniani. Lakini hii haikuishia hapa. Messi amesema kwamba kuna taratibu ambazo zinaonekana FC Barcelona haziko sawa baina yake yeye na timu yake. Lakini Barcelona miongoni mwa mambo yote ambayo yanatokea bado ataendelea kuipenda na kuipa heshima zaidi. Sasa hatujui kama atakubali kwenda La Galaxy ama la. Huku Lionel Messi pia akitaka Barcelona iwanie saini ya mchezaji Lautaro Martinez, Muargentina huyu ambaye anasakata kabumbu katika klabu ya Internazionale Milan. Messi ametoa proposal hiyo kwamba haraka iwezekanavyo, moja kwa moja kwenye dirisha kubwa la usajili katika majira ya kiangazi, basi Lautaro angependelea kumuona kutua katika klabu ya FC Barcelona. Lautaro Martinez ni raia wa Argentina ambaye anasakata Inter Milan na ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa msimu huu wameonekana kufanya vizuri zaidi mpaka Lionel Messi kutupa jicho na kutaka asajiliwe katika timu hiyo. Je, Messi ataondoka, Lautaro atarudi au watabaki wote katika timu kama Barcelona wakifanikiwa kumsajili? Na je, unadhani mfumo wa FC Barcelona unaweza ukamfiti Lautaro Martinez? Drop your comment hapo chini, mimi naweza kupita nayo. Nimekusanua kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Nguvu ya kutosha kutoka kwa wenetu Mbet ambao sasa hivi wanakuambia beti bila kutumia hata bando lolote. Pakua app ya Mbet na uweze kubashiri kwa sababu wao ni nyumba ya mabingwa. Mimi naitwa Eid Mola.